Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla leo ameongoza kikao cha Kamati ya Ushauri ya Mkoa RCC kuhusu mapendekezo ya bajeti ya mkoa huo kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ambapo mkoa huo umeomba kupatiwa kiasi cha shilingi bilioni 650 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 88.7 kwa mwaka 2021/2022.
Tunapanga mipango ya kuwajengea mazingira mazuri wafanyabiashara wadogo. Kariakoo isiwe kimbilio la kila mtu. Ipatikane Kariakoo Temeke, ipatikane Kariakoo Ubungo, ipatikane Kariakoo Kinondoni, ipatikane Kariakoo Kigamboni. Kwa hiyo kila mahali tunataka kujenga maeneo rafiki ya wafanyabiashara wadogo na wakati. Tunakamilisha, tutaanza ujenzi, umeshaanza wa soko la Kariakoo, tutaenda Jangwani, lakini tunataka kila wilaya katika mipango yetu iwe na masoko rafiki kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na sisi tunaendelea kuyafanyia kazi. Lakini niseme tu kwamba baada ya bajeti yetu kupitishwa na Bunge na sisi kutoa maoni yetu, itatuwezesha kuona namna ambavyo tunaweza tukaitekeleza vizuri. Mkoa wa Dar es Salaam unaomba bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 650 milioni 974 laki 741 na 22, ambayo inajumuisha bajeti kwa ajili ya mishahara bilioni 338 milioni 271 laki 916, matumizi mengineyo bilioni 10 milioni 819 laki 611, miradi ya maendeleo bilioni 77 milioni 788 laki 835, ikiwa ni fedha za ruzuku kutoka serikali kuu. Lengo la ukusanyaji na matumizi ya mapato ya ndani, tunapanga kukusanya bilioni 224 milioni 94 laki 378 506. Bajeti iliyoombwa kwa mwaka 22/23 ni sawa na ongezeko la bilioni 88 milioni 730 laki 387, sawa na asilimia 15 ikilinganishwa na bajeti ya bilioni 562 milioni 244 laki 354 iliyoombwa katika mwaka wa fedha 2022. Ndugu wajumbe, katika bajeti iliyoombwa jumla ya shilingi bilioni 190 milioni 526 zitatumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo bilioni 77 kama nilivyosema zitatoka katika ruzuku na bilioni 112 zitatokana na mapato ya ndani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo bajeti yetu ya fedha za maendeleo kutoka katika mapato ya ndani imezingatia maagizo ya serikali ya kutenga asilimia 70 ya mapato yasiyolindwa ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, halmashauri na manispaa ya Kinondoni na Temeke asilimia 65, halmashauri ya manispaa ya Ubungo asilimia 60 kwa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Ndugu wajumbe, katika fedha za maendeleo kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri jumla ya shilingi bilioni 16 sawa na asilimia 10 ya mapato ya ndani yasiyolindwa ambayo ni milioni 163 ni kwa ajili ya kutekeleza mpango wa uwezeshaji kiuchumi wa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Sehemu ya fedha hizi za uwezeshaji zitatumika pia kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo. Hivyo nachukua fursa hii kuwahamasisha wajumbe wote kuwaelimisha walengwa mpango huu wa uwezeshaji ili wafahamu nia njema ya serikali ya kuwawezesha kiuchumi na kuwahimiza kutumia vyema fursa wanazozipata. Waheshimiwa wajumbe, katika fedha za asilimia 10 nipongeze halmashauri ambazo zimeendelea kutoa fedha nyingi, ambao mimi nimekuwa shuhuda. Jiji la Dar es Salaam 2.5 billion nilitoa hundi hapa nikiwa na Mheshimiwa Zungu. Manispaa ya Kinondoni walitoa 2.5 au 2 billion. Kwa hiyo na halmashauri zingine, na nilipoenda Temeke napo nimeona utoaji wa fedha pamoja na changamoto zilizojitokeza, tumekaa na nimewaelekeza Kwamba wahamasishe wananchi waliopewa mikopo kurejesha. Hii sio sadaka, ni fedha zinazozunguka ili kujenga uwezo wa watu wengine kuweza kukopeshwa. Kwa hiyo na kila halmashauri tutimize jukumu hili kwa sababu ni la kisheria, sio hiari, kuona kwamba fedha zinapotengwa basi ziwafikie walengwa, na hii ndio njia pekee ambayo ni ya rahisi kabisa ya kuwafikia watu, kuwawezesha kabla mabenki mengine ambayo yanaombwa kupunguza riba, lakini hii ndio jambo kubwa na la msingi. Lakini la pili la msisitizo ni kwamba tunajiwekea bajeti ya kuwa na fedha bilioni 224 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. La kwanza tuhakikishe kwamba tunadhibiti mianya yote ya upotevu wa mapato na fedha hizi zipatikane. La pili ni kuhakikisha kwamba bajeti inazingatiwa pale itakapopitishwa.
Mapato projection ya mapato ambayo tunategemea kupata kwa Ilala sasa ni bilioni 81. Najua Mheshimiwa Mkuu, ukishakuwa mwanasiasa haya mambo ya nyumbani huyasahau. Nawapongeza madiwani wa Ilala na meya wao na mkurugenzi wetu kwa namna wanavyofanya kazi. Ni timu ambayo inashirikiana, ni timu inashirikiana na DC wetu kwa pamoja, kwa upenzi mkubwa sana. Mkishashirikiana hamwezi kugombana. Hizi ni dhamana tumepewa na wananchi. Wenye nchi ni wananchi. Lazima tushuke chini tuwafanyie kazi wananchi wenye haki ya taifa hili. Mimi maisha yangu yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unajua sisi watu wa vijiweni tu. Na ukiwa mbunge Ilala, ukianza kuvaa masuti mitaani watu hawakuelewi. Utaonekana kama vile samaki umetoka pwani unatembea barabarani kwenye lami. Kwa hiyo wengine mkituona tunavaa kama hivi kiserasera ni sababu ndio ile ndio mazingira ya kazi zetu hapa mjini. Tukiwa Dodoma kuna mazingira tofauti. Tukiwa hapa, maana hapa mkuu wa mkoa za kuita twende Jangwani tukakague bonde. Maana kuna mbunge mmoja nani waziri sitaki kumtaja. Yeye hata kama kuna pori linaungua na kwenda na suti na tai. Kwa hiyo sasa kwa mazingira yetu hapa kidogo inakuwa ni tabu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mimi niwashukuru, lakini niendelee kukushukuru na tumuombe Mheshimiwa Rais aendelee kukuacha hapa kwetu. Maanake wanaweza kukupenda mikoa mingine wakaona unaweza kwenda kuwasaidia zaidi, lakini bado tunakuhitaji. Mheshimiwa Mkoa wa Dar es Salaam itapofika 2025 idadi ya wakazi Dar es Salaam itakuwa sio chini ya milioni 10. Usafiri utahitajika, na kusafirisha watu ni biashara. Kwa hiyo watu wa mwendo kasi ambayo ni chombo cha umma ambacho kiko chini ya TAMISEMI, mjipange vizuri kusafirisha watu wote hawa ambao wanahitaji kwenda makazini na kurudi au kwenda kwenye shughuli zote za kwa za kijamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutizame sasa idadi ya wana Dar es Salaam milioni 10 kwa miaka hii mitatu mitano inayokuja. Kwa hii ni fursa kubwa ya kibiashara, ni fursa ya kiuchumi, ni fursa kunyanyua mkoa wetu.
Mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa TimesMajira TV. Mimi ni Jacob Malton na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.